Katika masuala ya siasa ni kwamba kinara wa chama cha ODM Raila Odinga amepuzilia mbali madai ya wapinzani wake kwamba yeye ni mradi wa Rais Uhuru Kenyatta. Odinga aliyerudi katika ulingo wa siasa baada ya siku 10 ughaibuni aliwakashifu viongozi wa muungano wa Kenya Kwanza akidai kwamba wote wana historia ya utapeli. Calvin Kodalo na taarifa hiyo.
Baada ya takriban wiki moja ughaibuni, Odinga alirejea ulingoni wa siasa katika ngome yake ya Mombasa, huku muungano wake wa Azimio na ule wa One Kenya Alliance chini ya Kalonzo Musyoka yote ikifanya mikutano katika mji huo wa Mombasa. Duru zinasema kwamba vinara hao walifanya mkutano mfupi kabla ya kuendelea na mikutano yao katika maeneo tofauti. Odinga alitaja mji wa Mombasa kama eneo muhimu katika ukuaji wa nchi ya Kenya, huku akiwakashifu wapinzani wake ambao wamedai uwaniaji wake ni kama mradi wa serikali.
Mombasa ndiyo ilikuwa makao makuu ya kwanza ya Kenya. Kenya ilianza kujenga kutoka hapa Mombasa kuelekea kule juu. Ndio sababu Mombasa ni muhimu sana kwa uchumi wetu. Yale mimi nasema, yale revolution nataka kuanza itaanza hapa Mombasa. Hapa Mombasa. Maanake tuko na hapa bandari kubwa zaidi katika eneo hii ya Afrika Mashariki, Mombasa Port. Hii Mombasa Port itakuwa free port kama Dubai. Sawa sawa? Sawa sawa. Huyu Ruto mimi niliajiri yeye kama waziri yangu ya kilimo. Alipoiba mahindi nikafuta yeye. Kibaki akamwokoa yeye. Baadaye nikapeleka yeye kule kwa higher education. Tulifanya na Musalia Mudavadi, niliweka kama naibu wangu wa waziri mkuu. Unajua namna hiyo? Hata Uhuru si alikuwa naibu yangu. So Uhuru alikuwa deputy prime minister yangu. Naweza kuwa project yake. Naweza kuwa project yake. Hiyo ni upuzi. Hiyo ni upuzi mbaya, jamaa wanasema hawana kitu mzuri ya kusema.
Odinga aliandamana na viongozi mbalimbali kutoka eneo hilo la Pwani ambao wote walimpigia debe, huku siasa za uwaniaji ugavana zikishika kasi.
Raila Odinga atakuwa rais wa tano. Si mimi namngojea amalize ni wa rais wa sita. Iko shida hapo? Iko shida? Hebu nionyesheni kwa mkono kama hakuna shida hapo. Lakini kwanza paka Raila afanye nini? Asonge, sivyo?
Yule tangatanga kazi yake ma promise na kutupiga mapiari, lakini baba antoa riwaza yake hino kwa mipango kama injinia ya kupanga na kutoa 10 points ya kusema nitawafanyia nini. Sio kila saa oh, bottom up, bottom down, bottom kwenza. Ana agenda.
Mwanabiashara Suleiman Shahbal na mbunge wa Mvita Abdulswamad Nassir wote wamewinda tikiti ya chama cha ODM katika mbio za kumrithi gavana wa sasa wa kaunti ya Mombasa Ali Hassan Joho. Calvin Kodalo, Look Up TV.